You're now becoming a good man, not like there before. My friend, you are so stubborn, and I did not like it. But nowadays, you have now started cooperating, and we may afford so many things. Eh? Congratulations, Marcus, for that big change. But now, again, I'm requesting people to give us support through prayers, just prayers and nothing else. What you need is prayers, because there are so many things outside there. Pressure is mounting up, and I think you've seen something Marcus has just uploaded. Pressure is there, threats. Someone has recorded himself and sent that video to Marcus, saying that he's gonna kill Marcus' kid, gonna do away, gonna do a rape Marcus' wife, which is so bad. To be honest, it's so bad. I have seen someone threatening me, Ismailu, someone threatening Godi, our big boss who is Douglas. To be honest, tunasema ataua Kokoto, ataua mtoto Kokoto. So please, people, we need support, and that is prayers and nothing else. Stand with us, eh? But we not bow down to their pressure. We are going to work as a team, and we shall emerge as victorious. We don't fight to lose, first of all. Even if I lose, I lose as a winner. That's the point. You lose as a soldier. You die as a soldier. Once a soldier, always a soldier. So mi naona tu ile point yuko ni watu mtuombee, sababu it's not an easy task. Ile pressure iko ni sisi ndio tunajua. And that's why I was telling Marcus the other day not to record this thing. But Marcus unajua yeye ni nani, ni mtu ya media na anasemanga hawezi kosa kurecord. But it's good anyway, watu wajue, wache kuona ni watu wasione ni kama mnaweza kusikia mwishowe kuna mtu alikufa, hamkuwa mnaupdateiwa. Even if we die, guys, you'll be aware. But we are saying we are pushing it. My friend, we'll push those people vile inafaa. Na watasukuma kwa kona. And as I said, whoever is involved, tuko na details za huyu mtu, personal details. Masimu zinapigwa pigwa hapa na pale. These people like hawachoki, hawachoki. Mimi zile simu nimereceive nikiongeleshwa in a soft way, niachilie Nyamende ati ni mfanyikazi wa mtu. Hizo masimu ni mingi bwana. You guys, you'll be shocked. You'll be shocked. I think Marcus ako na vitu mingi sana za kuwapea, ni vile tunashindwa. Marcus ako na vitu mingi sana za kuwapea. Vitu zingine tunamkataza asiwapee. Zingine tunamwambia it is not good. Tunakaa hivi chini tunajadiliana. Anairecord tunamwambia no, no, no. Don't upload. In fact akiupload zingine mtatuhurumia. Mtatuhurumia. But anyway, your Marcus has now changed to be a good man. Yes. That's now what I can tell you people. Na as I said, kazi ya polisi si kazi rahisi first of all. Ni kazi ngumu, ni kazi ya kujitolea. Msemange tu, msitange watu maskari watu wa D. Hata kama tulipata D, it's okay. No problem anyway. Ilikuwa imekuwa ngumu kidogo juu Marcus alikuwa anasumbua sumbua hapa na pale. Inakaa ni kama like hatuko serious. Inakaa ni kama ni tuna interrogate Marcus ama inataka kukua ni kazi ya Marcus na askari. But now Marcus is a good man. Marcus is a good man. At least I've seen mabadiliko and the team is cooperating so well, and I think the so-called Nyamende sio mtu wa kawaida. Huyu msichana si mtu wa kawaida.
Wale watu wamejaribu kuwatch hizo vitu Marcus anaweka pale, nilikuwa namkataza, lakini nimeanza kuona umuhimu wake, kwa sababu even if we die, mtakuwa mnajua through Marcus. By the way, it's not bad only to as he upload some other parts. Kuna some other parts zenye it's not good to upload. Msiniulize kwa nini, you guys just understand. Kila mtu na kazi yake, kila mtu na kazi yake. Kuna hata wao wenyewe wakitrainiwa hizo vitu kufanya, wanaambiwangwa not every news is news. Hiyo ni kitu moja najua, not every news is news. Hata watu wa TV kuna ile vitu wakiupload, unaona kitu imewekwa inawekwa ni kama imeblur, imewekwa in a way that haionekani, unasikia tu sound nyuma. Why? Kuna reason. Vitu zingine unaweza upload hata ukasikia hata umefuata ukashikwa against rules and regulation. So please, you guys pray and pray so hard. Sababu nilikuwa najiuliza huyu msichana, to be honest, why aende kufanyia mtu kama Godfrey hivyo? Why not another person? Is it a plan? Is it a setup? Okay, what is their plan? That was my question. What is their plan? Because all people in this country, umeona tu kafanyia Godfrey hivyo. Why? And to make the matters worse, an officer, like, really, it's not even adding up. How dare you, Nyamende? You know, sometimes I find myself like I'm talking alone because hii kitu sio mchezo wa kuu, but kuna sheria, sheria itafuata mkondo wake. Kuna vile utaniambia, sababu hata kama utapelekwa upimwe kichwa, hauwezi niambia. Unajua hakuna pale hata sasa hii, hata nikikwambia mtu akikwambia ukienda ushtaki useme nani ameniroga, hauna evidence amekuroga aje? To be honest, amekuroga aje? Utashtaki mtu wapi? Amekuroga. That's why kuna vitu zingine ukisema you are controlled by a spirit, you cannot use that to defend yourself in a court of law. Yes, but you can say unaweza pimwa ni kichwa ni mbaya. Kama kichwa ni mbaya ni sawa, that can be an defense, like can now help you before in a court of law. Hiyo inaweza kukusaidia, but now hii vitu ya kusema uko controlled by a spirit, driven by a spirit, spirit ilikuambia uende ukaiba kwa nyumba yenyewe. That's nonsense. That's total like rubbish. But step by step, sometimes unaangalianga ukiona they say if you go to Roman, behave like Romans. Unaona anatuuzia uongo, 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 but we are buying your uongo later on. Hiyo uongo wao ndio itakufunga, msichana wa watu. Acha kusema ati oh sijui nini, oh sijui nini. Hiyo uongo wako ndio itakufunga. Anyway, sina maneno mingi. Wacha niahidi watu kwamba kazi tutapiga mpaka ile siku tutaona justice imepatikana. Justice for Gody. Yes. Na wale watu wengine wote wako in line wamefanyiwa visarakasi na huyu msichana. Because there are so many people, complaints are too so many in that station. Vile watu waliona tumenini tumearrest huyu msichana na Marcus, inaitwaje, Marcus akaweka kwa social media. Kuna watu waliona kumbe msichana ni gaidi bwana. Watu wengi sana wamecomplain about this girl. Na ngoja tu, ngoja tu, you'll be shocked, you people. Wacha ile siku tutaambia Marcus now release those videos. Zingine tunamwambia tu akazie kwanza with a reason. Anyway, sina mengi mimi.